Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.
Yao. Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
E bwana Mzee Abduli, kwanza vipi, umechukua fomu au ni aje? Kwa sababu tumeona watu wengi sana wametangaza nia kugombea.
Hapo bado sijafikia. Mwenyezi Mungu akipenda muda wote wakati wote tunaweza tukafanikisha. Huwezi ukafanya kitu bila kumwomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio kila kitu.
E bwana, kwenye microphone za PTV Tanzania leo tumemtafuta baba mzazi, baba wa mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Mnyama, na leo Mzee Abduli, baba wa Diamond Platnumz, atafunguka vitu vingi sana kwenye microphone za PTV Tanzania kwa sababu baba Diamond alifungua studio yake hapa nyumbani na tulitegemea kwamba tutamuona Diamond Platnumz Simba kuja kurekodi ngoma kwenye studio ya baba yake, baba mzazi Abdul.
Kwa kitendo cha kuja paka hapa ni kitu ambacho kinyume, itakuwa vigumu. Kutokana naye mwenyewe sasa hivi kashajiwekeza na uwezo wake mkubwa kupita kiasi. Ni kitu ambacho kingekuwa kama kuenjoy au kichekesho, au angeamua hata labda kutembea, ingekuwa sio kwamba rais aje kufanya kitu kama hicho hapa.
Ni studio vipi? Alishawahi kuiona mzee?
Ni vitu vya kawaida kwa sababu hata yeye mwenyewe kutembelea inakuwa adimu kutokana na shughuli zake zinakuwa nyingi sana. Ndio.
E bwana, baba mzazi wa Diamond Platnumz. Diamond bwana amekuwa akifanya vitu vingi sana na watu wengi sana wamekuwa wakimpongeza mwanamuziki Diamond Platnumz kwa vile vitu ambavyo anavifanya. Wewe kama baba mzazi, labda swala hili wago unalionaje?
Mimi ndo nazidi kuomba dua, Mwenyezi Mungu amjalie, ampe la kumpa kazi buti. Yaani aoneshe mifano toka kwa wenzie waige, iwe mfano kwake. Ndio.
Tuliona Diamond alinunua hoteli, lakini pia Diamond bwana alitangaza kulipia kodi kaya 500, kulipia kodi kaya 500 wale watu maskini ambao hawana uwezo wa kimaisha kujikimu mambo mbalimbali kwenye maisha, kwenye familia zao, na Diamond alijitokeza kwamba atawalipia kodi miezi mitatu mitatu.
Kajiwekea mema kwa Mwenyezi Mungu. Hata mimi nimeshukuru alivyofanya, imekuwa kheri naye kuwa kwenye mtandao kutoa sadaka. Ni kitu ambacho kizuri zaidi. Kajiongezea kwenye akhera yake ya baadaye anapoenda. Usipende kujijengea hapa, tujijengee na mbele unapoenda. Kafanya vizuri, hata mimi nimefurahi sana. Ndio, kwa sababu yeye mwenyewe sio mtu wa kwanza kufanya, kuna wengi walifanya tena wenye uwezo zaidi. Kwa hiyo anavyozifanya vile, mimi nadhani imekuwa manufaa zaidi. Hata yeye mwenyewe anazidi kujijengea jina zaidi. Nimefurahi zaidi, tena nimependa afanye zaidi ya hivyo. Ndio.
Unadhani kwa hizi harakati ambazo Diamond anazifanya kwa wasanii wengine hawafanyi, unadhani inaleta picha gani kwa wale watu ambao walishamtangulia kwenye game ya muziki wa Bongo Flava?
Sasa inatokana na kila mtu kipato chake. Huwezi ukaforce kwa mtu anavyofanya na wewe ufanye kati uwezo wako mdogo. Huwezi kujua mwenzio anapata vipi, anaingiza vipi. Sasa huwezi ukaforce tu kitu ambacho kingine. Sababu Nasibu kashakuwa Nasibu sasa hivi. Kutoka Nasibu kawa Diamond, Diamond kawa Platnumz. Sasa huwezi ukaforce kitu ambacho hakiwezekani. Alipokuwa yeye mtu mwingine kama wewe una uwezo basi tabaki kama mwanamuziki tu. Huwezi ukafanya kitu ambacho una uwezo nacho. Sababu yule kashafika parefu ana uwezo wa kufanya vile, kashajijua. Sasa huwezi kumwambia mtu naye afanye kile au ugeze mtu kwa sababu kafanya vile, itakuwa tofauti. Unaweza ukaumiza kichwa chako bure. Ndio.
Okay, sawa sawa mzee. Lakini bwana, wanazengwe wanakuambia Diamond Freemason. Labda ulikuwa na lipi la kuzungumza kuhusiana na wale watu ambao wanamwambia Diamond ni Freemason, ndio maana anafanya vitu vingi sana vikubwa kwa jamii?
Unajua mara nyingi bana sisi Waswahili tuna matatizo sana. Mimi na imani mtu wakati unapoanza kitu watu kama hawajui. Mimi na imani hamna chochote. Hata wewe mwenyewe saa nyingine ukienda kuomba kazi mzee umenyimwa, ukienda ukipata utaambiwa oh, mchai bwana unailizi bwana. Kumbe hamna, kutokana na ujuzi wako mwenyewe. Mimi naona hamna Freemason wa nini, kama kutakuwepo kuomba dua, kuomba dua kupo kwa Mwenyezi Mungu. Sema alijiongeza, alifanya akili, alijua kitu gani cha kufanya, aliangalia njia afanye. Ndio unapomuona mpaka sasa hivi mafanikio aliyopata. Mpaka sasa hivi yuko wapi? Ndio maana ukuta mpaka kama kuna wengine kina Harmonize wamekuja nao wamepata mafanikio wameondoka. Ndio kuna naye Harmonize Freemason. Hamna, ni kitu ambacho cha maendeleo, kuna akili, uangalie kitu gani mwenzio unachokifanya, unafanya bidii kama vile. Mwenyezi Mungu akikubalia unatoka kama vile. Haina haja ya kuongea vitu ambavyo havina umuhimu wa kumletea mtu, wa kumpakazia katika maisha. Mimi na imani tu ni maisha tu, mtu katoka ndio ilivyo. Angekosa angemcheka, kapata Inakuwa na matatizo. Ni vitu ambavyo tu vya kukosa kupendana. Haina haja ya kuzungumza mambo ya tofauti kwa mwenzio akiwa amepata. Mungu hapendi hivyo. Kikubwa dua, hamna chochote zaidi ya kingine. Kuna watu kibaba basi ungekuwa wanaroga, kwani wangapi waloroga na muziki mpaka sasa hivi hawafiki hivi? Bidii, fanya bidii. Wewe unaenda kuniambia na muziki wengine hawaloge? Wanaroga, sema ndio kufanya bidii. Bidii yani kitu chochote ukiwa na bidii nacho. Na ukiongeza akili na ukikaa na jumuiya nyingi, kutembea huku nao kujua kitu gani unachokifanya, lazima unafanikiwa.
Watu bwana wanakuwa na maneno, yani kama ukiwa maskini wanaongea, ukiwa tajiri wanasema jamaa kaloga huyu.
Unajua game inakuwa kama game. Ngoja nikupe mfano mmoja mdogo umetokea juzi. Simba alifungwa na Yanga goli 1. Lakini Simba kaja akamfunga Yanga goli 4. Watu wakasema wameroga Simba. Wakati goli la Yanga lile moja hawakusema Yanga wameroga. Yaani mafanikio Simba alijiuliza kwa nini wale walitufunga sisi. Na kwa nini sisi tusilipize? Sasa tumepata bahati tumekutana nao katika kipindi kingine na wakati mwingine. Wamejiuliza, wamefanya bidii, wameshinda. Wale walifanya dharau, hawakukaza, wamefungwa. Yaani ndio ilivyo. Chochote ukifanyia dharau huwezi kaendelea, lakini ukishasema hapa mimi nafanya kitu fulani, unafanikiwa. Mimi na imani kitu chochote kihitaji kukifanya kwenye mafanikio, bidii ya kazi tu. Hamna kingine zaidi ya hicho. Kwa sababu hata Mungu anakuambia niombe nikupe. Lakini sio uombe yani utoke msikitini ukae mumo msikitini unadhania utapata hela. Omba toka msikitini kahangaike utapata. Kikubwa ni dua tu basi. Ndio.
Mungu hawezi kubariki mikono mitupu, lazima utoke uende ukahangaike.
Ndio inavyotakiwa haswa haswa. Ndio.
Ndio maana tunamuona Diamond anaenda mpaka Marekani kupiga show Uganda, Dubai, South Africa huko anaenda huko kote ni kupambana.
Kaza buti, fanya kazi kwa bidii na ujue kitu gani unachokifanya. Bidii ndio kila kitu. Hata kazini kama unakuwa unawahi unafanya nini nini, unaweza ukapewa uongozi lakini wakatokea watu wengine wakwambia yule mwanga nini. Meneja akaja kwambia utabidi uwe kiongozi sehemu fulani. Wengine wananuna, kumbe wanakuwa wavivu, kazini unachelewa kufika. Fika muda unaohitaji, unafanya vitu ambavyo havieleweki, nani atakupa cheo? Lakini ukiwa na bidii ya kitu lazima upate mafanikio. Mafanikio ya kitu chochote ni bidii tu basi. Hamna kingine zaidi ya bidii. Ndio hicho, na kumwomba Mungu dua basi.
Sasa mzee, siku ya Jumamosi tarehe 18 mwezi wa 7 ni siku ambayo Diamond atakuwa na mlembo Zuchu pale Mlimani City pale. Zuchu anazindua albamu yake. Mzee, labda kuna neno lipi ambalo unaweza kutia hapa?
Mimi sina neno zaidi la kuzungumza zaidi ya kumwombea Mungu kwanza afike salama muda huo na wakati, apate afya njema, afanye kazi vizuri.
Mimi nipo kwa Baba Diamond hapa.
Kikubwa dua tu, haina matatizo.
Uko wapi? Hapo.
Kikubwa dua tu, Mwenyezi Mungu amjalie afanye shughuli yake kwa usalama, basi haina tatizo zaidi ya hilo. Ndio nasema kila kitu dua, dua, dua ndio kila kitu.
Mzee Abduli bwana, juzi msanii Harmonize aliamua kumsifia Diamond Platnumz pale jukwani mkoani Dodoma, ambapo walikuwa kwenye mkutano wa CCM ambao ulifanyika pale mkoani Dodoma, na Harmonize alimsifia Diamond mbele ya Mheshimiwa Rais bwana. Mzee Abduli bwana, labda hapa ulikuwa na neno lipi la kuzungumza hapa?
Nadhani kitu chochote hata mimi nikikufanyia jema hautaweza kukosa kunikumbuka. Kwa sababu yule bwana naye alipitia vikwazo vingi, wakamkataa sehemu nyingi. Mpaka kuna watu wakamwambia rudi nyumbani kalime korosho. Lakini hakukata tamaa. Ndio maana nasema kitu chochote bidii na kuomba dua. Kajitahidi akaenda kwa yule mtu. Kwa hiyo sasa hawezi akamdharau. Nashangaa tu Waswahili wanazungumza tofauti lao nini. Lakini mwenyewe anaelewa wapi alipofanya mafanikio mpaka akatoka na alompa support. Kwa hiyo sio rahisi kumdharau. Ni rafiki yake kawa ndugu yake, mtu wa karibu, ana uwezo wa kwenda kuomba wazo akapata. Ni vitu kama nilivyokuambia, bidii na kitu ambacho unachokihitaji kifikie, basi unatakiwa ufanye bidii, ndio kama hivyo. Hamna kitu kingine zaidi ya bidii. Au mengine yote hata ukiroga ni kama una bidii. Tembea na ilizi basi afu fanya tu ukae hivi bila kufanya bidii. Kama itasaidia. Bidii kila kitu, bidii, dua ndio kinachotakiwa kwenye shughuli aina yoyote.
Sawa sawa.
Ndio.
Bwana mzee, mimi naomba utoe neno moja tu ambalo kwa wale watu ambao wanamsema vibaya mwanamuziki Diamond Platnumz, ikiwa Diamond ndio kijana wako, kuna watu wanampa maneno mengi sana mabaya kwamba jamaa Freemason, maneno mengi sana mabaya wanamuhusisha kijana wako.
Ambaye alifanya kazi kwa bidii, kwa moyo wake wote, kazi yote kujitolea nguvu, kuumiza kichwa, kukaa kila time, kujua kitu gani cha kufanya. Alikuwa lengo lake alilotaka limefikia. Kwa hiyo tumpe support akiwa kama mwana Mtanzania mwenzetu, mtoto wetu, kijana wetu, ana Peperusha bendera ya Tanzania, tujaribu kumkubali, anatupa mwelekeo mzuri, anasafisha jina la nchi. Kwa hiyo tusiweke kitu ambacho cha ajabu. Kama mtu ana uwezo, mwanamuziki akiwa Mtanzania anahitaji, ana uwezo akafika akaomba msaada kimawazo, alipofikia naye akapewa. Haina haja ya kumtolea mtu maneno ya kashfa ambayo haumsaidii chochote. Sana sana anatoa support katika nchi, haisaidii kitu. Majungu hayana faida yoyote. Tupendane, tuwe pamoja. Sisi hatuna ukabila, hatuna udugu, tuko jamaa tangu tuachiwe na Mwalimu Nyerere, basi tufuate haya maswala, tuwe kitu pamoja. Ni mwenzetu Mtanzania amefanya mema, basi tumpe lake zuri kama baya. Ama mtu anayefanya yote mabaya, kuna mabaya akafanya, lakini na mazuri mema akafanya, basi tujaribu tumsifie. Sio kila kitu tunamwambia neno baya baya tu, sio ungwana, sio binadamu. Tumpende Mtanzania mwenzetu, tumpe support mpaka atakapofanikiwa au mpaka atakapofikia. Kikubwa tu dua kwake.
TV Tanzania nilikuwa nikizungumza mambo mawili matatu na baba mzazi wa mwanamuziki Diamond Platnumz maarufu kama Simba, ambaye anapeperusha bendera ya Tanzania kwa upande wa muziki wa Bongo Flava. Huyu ndio baba mzazi Mzee Abdul. Amezungumza vitu vingi sana kuhusiana na muziki ambao kijana wake Diamond Platnumz anaofanya. Japo watu wengi sana wanakuwa wanamsema vibaya mwanamuziki Diamond Platnumz kwamba jamaa kama Freemason hivi, jamaa kama analoga hivi, kama anakanyaga nyungu hivi, ndio maana anasonga kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava. Lakini mzee amefafanua vitu vingi sana hapa. Sasa na wewe mtazamaji unaweza ukadrop comment yako hapo chini kwa kile kitu ambacho Mzee Abduli, baba mzazi wa Diamond Platnumz, amekizungumza hapa kwenye microphone za PTV Tanzania. Usisahau kusubscribe channel yetu ya PTV Tanzania. Asante sana.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania. Raha!